Nation.
Naam, kwenye taarifa nyingine, Rais William Ruto amesema kuwa serikali yake imepiga hatua kubwa katika kuboresha viwango vya elimu hapa nchini, huku ikijizatiti kuhakikisha kuna walimu wa kutosha katika taasisi zote za masomo. Kiongozi huyo wa taifa amesema tangu utawala wake ulipochukua hatamu za uongozi miaka 3 iliyopita, imefanikiwa kuajiri walimu 76,000, idadi ambayo inalengwa kuongezeka hadi 100,000 kufikia Januari mwaka ujao. Akizungumza Jumanne katika mkutano wa Umoja wa Mataifa kuhusu maendeleo ya jamii jijini Doha, Qatar, Rais Ruto amesema hatua hiyo inalenga kutimiza pendekezo la shirika la Umoja wa Mataifa kuhusu elimu, yaani UNESCO, la kuwa mwalimu mmoja kati ya kila wanafunzi 25 wanahitajika ifikapo mwaka 2027. Ruto alidokeza kuwa wanaendelea kuhakikisha wanafunzi wanapata masomo na kuwa tayari kwa soko la ajira linalowasubiri.
Society. That is why Kenya has fully transitioned to the competence-based education and training system that emphasizes practical skills, innovation, and lifelong learning. Equally, to make higher education equitable, we introduced a student-centered funding model that guarantees access to quality education for every learner, regardless of their social or economic background. In 3 years, we have hired 76,000 new teachers, a number that will reach 100,000 by January 2026, improving the teacher-to-learner ratio from 1 to 45 to 1 to 29, putting us on course to meet UNESCO's 1 to 25 benchmark by 2027. Through the Affordable Housing Program, we are delivering much-needed shelter while at the same time creating jobs and fostering inclusion. Today, over 230,000 housing units are under construction nationwide, employing more than 340,000 Kenyans and expanding opportunities for local artisans and small businesses. We are also expanding pathways for labor mobility through bilateral agreements with partner countries, like here in this great country of Qatar, where over 70,000 Kenyan nationals are proudly working and earning a decent living and contributing to inclusion back at home.